A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapendwa, leo tutajifundisha dua wakati unapotaka kupanda kipando au wakati unapotaka kupanda mbegu. Watu wengi hujiuliza kwamba mbona mimi kila ninapotaka kupanda kipando lakini mazao yanakuwa ni kidogo au yanakuwa hayaoti? Swali la kujiuliza ni kwamba sote tunafahamu kwamba dua zinatuletea baraka katika amali zetu, lakini je, wakati ulipolima hicho kipando ulisoma dua? Kwa hiyo kama hukusoma dua, ilikuwa pengine huijui au umesahau. Kama ilikuwa huijui, basi sasa ndiyo wakati wa kujifundisha dua hii. Lakini pia vile vile ufahamu kwamba ikiwa ndio mara yako ya kwanza kabisa kuona dua hii, basi fahamu kwamba kuna dua nyingi sana zimekupita huko nyuma, ni juu yako kuzifuatilia. Lakini pia vile vile kama bado hauja subscribe, basi nakuomba usubscribe ili upate kila notification zetu na video mpya ambayo kuwa itatoka katika kipindi chetu hichi cha Jifunze Dua Mbalimbali. Dua yetu ya leo inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Na kusihi tena kwamba kila unapotaka kusoma dua basi anza na bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma qad badhartu wa anta zarra'u faj'alhu habban mutarakiban. Allahumma qad badhartu wa anta zarra'u faj'alhu habban mutarakiban. Allahumma qad badhartu wa anta zarra'u faj'alhu habban mutarakiban. Nini maana yake? Allahumma, ewe Mola wetu, ewe Mola wangu, qad badhartu, hakika nimepanda mimi mbegu hii. Allahumma, ewe Mola wangu, qad badhartu, hakika nimepanda mbegu hii. Wa anta zarra'u, na wewe ndiyo mpandaji. Wa anta zarra'u, na wewe ndiye mpandaji. Faj'alhu, ijalie hiyo mbegu, kijalie hicho kipando, habban mutarakiban, upando wenye kuingiliana au upando wenye kustawi. Kwa hiyo unamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba umepanda mbegu hiyo na yeye ndiyo mpandaji, kwani wewe ni sababu tu unaiweka hiyo mbegu, yeye ndiyo atakayepanda kizao hicho. Na pia vile vile unamwomba kwamba akujalie mbegu hile itoe manufaa, itoe upando mwingine wenye kuingiliana au wenye kustawi. Kwa hiyo ikiwa unajua dua hii na kuomba uendelee kuisoma, na kama huijui basi sasa ndiyo wakati wa kuihifadhi. Ni dua fupi tu. Kwa hiyo usikose kufuatilia dua inayokuja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.